Cha moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena buriani. Nakupenda tena sana mwanangu, wewa pekee, akuongoze Rabbana, mema uyaelekee.
Kwa hiyo uko pamoja na mimi kwenye hili?
Mimi niko pamoja na wewe.
Uko pamoja na mimi?
Niko pamoja na wewe.
Sawa.
Yaani 100%.
Mimi nadhani hapo tumemaliza shehe. Hiyo mambo mimi sitaki watu wahangaike hapa. Ndio neno langu. Na mambo ya dini, taratibu za dini tukubali wakati mwingine wakati ushapita.
Kaka naye kazidi. Ili mimi naliona kabisa kaka naye kazidi bana. Mambo ya usomi. Unajua kuna wakati mimi ananiboa. Ila nashindwa tu, maana naye akawie kupiga watu vibao, ndio hichi tatizo lake. Yaani mwenyewe sielewi kwa nini.
Rashid.
Na
usinipake mimi mafuta kwa mgongo wa chupa.
Kaka, usaliti wangu mimi ni nini?
Tutakwenda Tanga, tutabeba miili, tutaileta hapa. Tutazika hapa. Na hilo swala la chakula sitapenda sijui Waislamu sijui nani watu wahangaike hapa, walete kuni, walete kani moshi hapa Dar es Salaam. Cha msingi nimeshapigia watu wa catering, watakuja hapa, watu wataseviwa.
Sasa bwana, una kifua lakini maana kwa sababu hilo jambo sitaki asikie mtu yoyote yule.
Mzee Musa, toka ulipotoka huko umenyanyua mguu wako mpaka umefika hapa. Maana yake umegundua kwamba mimi ndio mtu sahihi.
Ndio.
Sasa hebu tuingie ndani kwanza ukanieleze ili utimize hiyo azma yako.
Ndio hivyo kaka, kama tulivyopanga.
Wewe unakuja kunifuata mpaka huko?
Sihitaji kuongea na wewe wala sijakuja kujipendekeza kwako. Mimi nimekuletea tu mzigo wako hapo ulidondosha.
Okay. Shukrani sana.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana.
Anakushukuru tu. Utatumia kama nauli.
Hapana, nashukuru tu. Ni Uislamu wangu ule nifanya mimi nije kwako. Wala sijakuja kujipendekeza kwako.
Acha maneno ya kifedhuli, mambo ya Uislamu yanaingiaje hapo sasa? Wewe umeniletea pochi yangu sawa. Unaanza tena maneno ya kifedhuli bana.
Basi.
Mimi ndio maana nashindwaga kuongea naye wewe, hebu ongea naye wewe jamaa yako.
Sasa kaka, hatujamalizana, hatujamaliza kitu.
Mimi siwezi kuongea naye.
Sasa ngoja kwanza, hebu ngoja Yusuf, sikiliza. Mimi nakuomba msamaha kwanza kwa hilo lilotokea kwa ndugu yangu. Lakini nikushukuru kwa wema ulionitendea. Kakangu kama unavyomjua jinsi alivyo. Yeye hivi mama anakuwa hivi.
Ngoja nikwambie. Nilichokifanya hapa ni Uislamu wetu. Kwa makuzi yetu mimi tulelewa kwenye dini tangu tukiwa wadogo. Ehe. Yale makuzi yetu, imani wetu, upendo wetu. Kaka yako wewe ni kaka yangu mimi. Wala hakuna baya nilolifanya.
Ni ukweli, lakini niombe msamaha kwenye hilo na nikushukuru kwa jinsi ulivyomtendea. Isipokuwa kuna jambo nataka unisaidie kitu. Wewe umefanya kazi na mzee ofisini kwetu pale pamoja na mzee Hafidh.
Ndio.
Hivi unapajua nyumbani kwake?
Kwa mzee Hafidh mimi napajua. Lakini sidhani kama yupo tayari kuwapokea kwa kitendo ulichomfanyia siku ile.
Nasikitisha, lakini ndio hivyo, ndio kaka yetu, ndio hivyo kama ulivyosema kaka yako pia. Lakini ndio
Basi Ahmad, acha mimi nikuache.
sasa mimi nina gari hapo nje, tuondoke wote basi.
Hapana, mimi ache tu niende. Acha mimi niende. Ila labda kukwambia tu kitu kingine. Kama shida ya mzee Hafidh, acha mimi niende nikaonane naye, nikamwambia. Atakachonijibu nitakuja kuambia. Sawa?
Sawa.
Basi, ruksa, acha mimi niende.
Wewe rafiki yangu sitaki ukasirike.
Hapana, mimi nakuja pikipiki hapo.
Yusuf.
Naam bwana.
Habari ya saizi bwana.
Safi.
Hali zaidi?
Alhamdulillah. Ndio.
Ehe. Huu mguu ni wako.
Sawa.
Nakuja ofisini kwako.
Basi twende pale ofisini kwangu.
Haina haja sasa.
Ndio.
Mudamu tumekutana hapa tuyamalize hapa hapa.
Sawa, haina shida.
Hakuna haja ya kuunga njia kwenda maofisini kwako. Tuyamalize hapa hapa. Iko hivi. Nia na mazumuni nimekuja kukukumbusha. Je, unaendelea kuhesabu ile ahadi ya siku zetu?
Umesikia bwana Kingwendu? Wewe bwana una wasiwasi sana. Sijui kwa nini. Kijana wetu yuko maendeleo yake ni mazuri tu. We baada ya muda tu atakupa pesa yako.
Nyie kila siku maneno ndio hayo hayo. Kila siku maneno ndio hayo hayo. Sasa ni hivi, sisi Wazaramo tuna sura mbili. Tuna sura ya kudai madeni na kuna sura ya kulipwa madeni. Sasa sura niliyokuwa nayo leo inaitwa sura kidile mwali kavika. Tumeelewana vizuri? Hii sura niliyokuwa nayo leo, kidile mwali kivika. Nataka pesa yangu. Sitaki ujinga hapa. Yeah, ila bebe nango.
Yaani wewe bwana, wewe mzee wewe. Ni hivi. Wewe una wasiwasi sana. Una wasiwasi sana.
Lazima ni wasiwasi.
Wasiwasi tuwe nao sisi wadhamini wake. Kwa hiyo wewe wala usiwe na wasiwasi, pesa utaipata. Mbona una wasiwasi?
Yeah. Wakati uoga wa kunguru ndio usalama wake. Kwa taarifa yako, mimi hapa mjini sina shamba. Sina ajira. Unaona bwana, mtaji wangu ni nyumba zangu. Okay, haina shida. Mimi naondoka, lakini nishamaliza. Nataka pesa yangu. Lakini message ishakufikia hiyo. Au nirudie tena kama hujanisikia vizuri. Sina shamba mjini, sina ajira hapa mjini. Mtaji wangu ni nyumba zangu. Naondoka zangu. Habari ndio hiyo. Kaa utafakari. Ajira zangu mimi ni nyumba zangu. Sitaki upumbavu kabisa maisha haya. Hajanisaidia kujenga pale. Hajaleta tofali. Hajaleta hata mfuko wa udongo pale. Asiniletee ujinga ujinga. Pamoja na babake na mheshimu, lakini asiniletee ujinga ujinga. Yeah. Ila bengwe.
Asalamu alaykum ndugu wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa. Muda unataradadi, unasogea, lakini na kuona kama vile mtu hauko sawa, kuna tatizo lolote hivi, labda hujakula ama nini? Usiniambie hujakula mpaka muda huu. Nini shida? Mbona unanyongea? Nini shida ndugu yangu?
Kaka Ahmad, unaweza kuhisi labda tatizo ni kula. Kweli sijala mpaka saa hizi. Lakini sio tatizo hilo.
Ndio. Sababu ni nini sasa? Nielezee, mbona una huzuni?
Kaka Ahmad bwana, ni kuhusu pesa za matumizi. Nakumbuka wakati kama huu alipokuwepo baba, saizi kwenye akaunti nishatumiwa pesa zangu.
Sawa, nimekusikia vizuri na nimekuelewa. Tatizo hapa sio pesa, kwamba siwezi kupa mgao wako kama ambavyo ilikuwa awali, ila nipo kwenye mbio na michakato ya kuweka kwanza kampuni sawa, isimame katika njia yake. Ndugu yangu, unajua kampuni ilikuwa inaendesha baba na kila kitu alikuwa amekisimamia baba. Mimi ni kama mtu mpya kwenye kuendesha au uendeshaji wa kampuni, ila haki yako iko vile vile kama ilivyokuwa mwanzo. Niache kidogo nirekebishe swala la kampuni likae sawa. Sijui umenielewa, sijui. Nipe tano basi, nipe tano ndugu yangu, sinyongee hivyo. Naam baba.
Naam,
Vipi hali?
alhamdulillah,
Habari za hapa?
kheri tupu tu.
Naam.
Naam,
Na habari ambayo nilitaka tuzungumze
ndiyo.
baada ya kuzungumza na mke wangu, kuna maswali ambayo alikuwa ameniuliza,
Naam, ndiyo.
na kwa namna yale maswali yalivyo nikaona nisimjibu moja kwa moja,
Naam,
nikusubiri tutakapoonana, kwa sababu wewe ni mbobezi katika mambo ya sheria, basi utatusaidia kwa pamoja.
ndiyo.
Kwa hivyo, kwa ruhusa yako ukinieleza kwamba umeridhia, basi nikueleze kile alichonieleza.
Vizuri. Kwani Mwenyezi Mungu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa hamjui.
Naam.
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema as-sualu nisfu ilmi, kuuliza ni nusu ya kujua. Kwa hiyo uliza.
Zaidi anazungumzia mirathi.
Naam,
Nataka kufahamu kuhusu mirathi, na kama utaniruhusu basi nitakueleza nilichokuwa nataka kufahamu.
hapana shaka, eleza tu.
Nachozungumza kwamba nataka kufahamu utaratibu wa mirathi kwa mtoto anapokuwa amefiwa na wazazi wake wote wawili. Sheria ya dini inasemaje? Lakini pia ikiwa amefiwa na mumewe, utaratibu wa dini unasemaje?
Ndiyo,
Ndio ilikuwa maswali yake, anamuumiza kichwa, anataka kufahamu haya. Nikamwambia basi haya mambo sio kila mtu anaweza kutoa ufafanuzi.
ndiyo,
Tamsubiri baba akija tutazungumza.
vizuri. Na Mwenyezi Mungu anasema lirijali nasibu mimma iktasabu walinisai nasibu mimma iktasabna fasalu llaha min fadli, yani wanaume wana fungu lao katika walichokichuma na wanawake nao wana fungu lao katika walichokichuma. Yani hii inaonyesha kwamba mwanaume anayo haki ya kutafuta maisha na mwanamke pia anayo haki ya kutafuta maisha,
Naam.
wala hajazuiliwa na sheria ya Uislamu. Yani Uislamu haujamkataza mwanamke kufanya biashara au kufanya kazi, kutafuta riziki.
Naam.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema lirijali nasibu mimma iktasabna walinisai nasibu mimma iktasabna, yani wanaume wana fungu lao katika walichokichuma na wanawake wana fungu lao katika walichokichuma. Wasalu llaha min fadli, na muombeni Mwenyezi Mungu akupeni katika fadhila zake, yani riziki.
Naam.
Kwa hiyo ikiwa akafiwa na babake na mamake,
Naam.
mwanamke akiwa na mali yake binafsi, basi atarithi, ya mtoto atarithi kwa mama yake, na babake akiwa na mali binafsi pia atarithi, na ikiwa ya ushirika, ya shirika pia atarithi.
Yaani kwa baba na mama.
Naam. Na hata kusafiri, mwanamke anaweza akasafiri, lakini sio peke yake. Naam.
Na hikma gani hapo?
Naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an tartahila almar'atu wahdaha illa ma'a dhi mahramin alayha. Mtume alikataza mwanamke kusafiri peke yake ila afatane na mtu wa haramu yake, yule ambaye hawezi kumwoa, kama mwanawe, kaka yake, baba mmoja wa mmoja, yani awe na mtu wa kufatana naye.
Hapo baba kuna hikma gani hapo?
Hikima yake ni kwamba akina mama wao wakifanyiwa ihsani wanakaribia kulipa wema. Kwa hiyo anaweza kutokewa na tatizo huko safarini, basi Akataka kulipiza wema.
Naam. Mm.
Yule baba kanisaidia yule, na mimi sijui nimpe nini kitakachofaa, kitakacholingana na msaada wake.
Mm. Mm. Tayib, tayib.
Na akina mama pia wameumbiwa huruma.
Mm.
Huruma ni sifa yao.
Tayib.
Unaweza kuwa na rafiki yako anakupenda sana, mnaishi kama ndugu, lakini sheria haiwezi kumpa mirathi, isipokuwa mke anarithi kwa mume na mume anarithi kwa mke.
Mm. Mm. Tayib. Mm.
Hakuna mtu bora katika jamii kama jirani.
Tayib.
Ndio maana mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mazala Jibrilu yuswini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithu.
Aywa.
Hakuacha Jibril kunihusia juu ya kuishi vizuri na majirani mpaka nikadhania kwamba iko siku ataleta aya inayoruhusu jirani kumrithi jirani yake.
Naarithi. Mm.
Kwa hiyo jirani hata kama mkipendana vipi hakuna ruhusa ya kurithi kwake. Rafiki yako hata kama mlipendana vipi hakuna ruhusa ya kurithi kwake.
Mm.
Kwa hiyo ndoa ni kitu kikubwa. Ndio maana mume anamrithi mke na mke anamrithi mume.
Mm.
Kwa hiyo na jambo jingine ni kwamba itaangaliwa walikufa pamoja.
Mm. Mm.
Kama alitangulia mume kabla ya mke kufa, basi pia yule mwanamke anapata mirathi ya mumewe.
Tayib.
Na kama alitangulia pia kufa mume kabla ya mke, na mke anayo haki ya kupata mirathi kwa mumewe.
Sasa hapo baba, mathalan kama imetokezea ni ajali ya gari, mume na mke wako pamoja wakafa wote.
Sasa kama wamekufa pamoja, ndo hukumu inabadilika.
Mm. Mm.
Lakini kama ilipita saa nzima alafu ndo akafa mwingine, lazima atamrithi.
Mm. Mm.
Yule alotangulia kufariki ndiye atakayerithiwa.
Mashallah. Mm.
Naam,
Basi vizuri baba, mimi nimekuelewa na nilijifunza mambo makubwa zaidi.
masha Allah.
Kwa hivyo nitamweleza mke wangu kile ambacho umekieleza kwa mujibu wa sheria, na naamini naye pia atastafidi katika hayo uliyozungumza.
Naam, fajazakumullahu khairan.
Shukrani.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi, una shida gani?
Kama hawapo basi mimi sina jibu la kukujibu wewe.
Unasema? Sisi tupo wawili humu ndani. Mimi na kaka Ahmed. Kama kuna tatizo, kuna shida, si mbaya ukatuambia. Ulikuwa una shida ipi labda?
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kafu.
Alhamdulillah.
Vipi mzee mwenzangu, na wewe ulitoka tena?
Una maana gani wewe kusema kwamba mimi nilitoka?
Huyu kijana wetu huyu Yusuf. Yaani tokea apate taarifa yule jirani yake Pendo kachukua mkewe. Yaani kavurugwa kabisa, amekuwa kama mwendawazimu. Yaani vuruga kabisa, kachanganyikiwa, hata biashara sasa hivi afanye. Nimepita hapo hayupo, nikasema nipite kwa mzee mwenzangu labda atakuwa amemtia machoni.
Mimi bwana sijamtia machoni kabisa. Mimi nimetoka hapa na safari zangu huko, nimezunguka zunguka huko. Na muda nao unakwenda, basi nikaona bora nibumbulushe.
Una maana gani kusema hivyo? Mbona unazidi kunifumba?
Mimi bwana, utanisamehe kwanza. Nilikwenda kule ulikonikataza.
Ha?
Nimefika pale sikumkuta yule mkubwa. Basi nimeacha ujumbe pale. Kwa hiyo nafikiri nadhani sasa hivi ujumbe ushafikia.